Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Mwanaaidi Mustafa Juma, mgombea ubunge jimbo la Chamazi. Sie ukiwa kama wanataju au wanasiasa wa watu wenye ulemavu, ombi letu ni kwamba tunaomba Tume ya Uchaguzi Taifa ituzingatie kutokana na sisi ni watu wenye ulemavu, pia ni wagombea na tumekidhi vigezo vyote, ndio maana leo tuko hapa. Ombi letu kubwa ni kwamba tunaomba kwamba tupewe nyenzo mbalimbali zitakazotuwezesha kuwafikia wapiga kura wetu, tujinadi sera zetu, tutoe mapendekezo yetu kwa wapiga kura wetu. Tunaomba sana, pia tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wote, mawaziri, wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali na hata watu binafsi wa Tanzania wenye mapenzi mema na sisi. Tunaomba mtuwezeshe.
Lakini kipekee ni washukuru sana waandishi wa habari kutukimbilia kwa ajili ya kuja kusikiliza sisi kama watu wenye ulemavu na wanatadu tuna jambo gani la kuzungumza. Taarifa nilizozipokea kupitia Zainab ni taarifa zetu sote, ni makubaliano yetu wote, ni sauti yetu wote, na tunategemea na tunatarajia haya ambayo tunayozungumza, basi wale ambao wako kwa kuyasikia watayaona na kuyasikia, na tunategemea tuliowataja hapa, wahusika tuliowataja katika dokumenti yetu watafanyia kazi masuala yetu. Lakini kipekee nizungumze mambo mawili. La kwanza, tunajua sisi watu wenye ulemavu ni watu tunaopitia changamoto mbalimbali, lakini wako wazima ambao wenyewe na wenyewe wamesimama na kuomba kupatiwa uwezesho wa kuwezesha kuweza kuchangiwa pesa kwa ajili ya kufanya harakati za uchaguzi. Sasa sisi kama watu wenye ulemavu tunapitia changamoto zaidi ya wale wazima. Kwa hiyo tunapokuja kuomba chochote mtakachojaliwa kama Watanzania kutuchangia, tunamaanisha vyama vimetuamini, vimetupa ridhaa, tume imetuamini na kututeua, na nashukuru katika karatasi ya tume, ile fomu ya tume iliandika hali ya ulemavu, kwa maana walizingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu. Tunatarajia kama vyama vimetutambua, tume imetutambua, na Watanzania watatutambua, kwa sababu naamini wana mapenzi mema na watu wenye ulemavu. La pili na la mwisho, ila sio kwa umuhimu, tunatarajia kwenda kuchukua majimbo, tunatarajia kwenda kuchukua kata, tunatarajia kwenda kuchukua nafasi za uteuzi mbalimbali. Hatuwezi kushinda kama hatuna uwezekano wa kuwafikia wapiga kura. Tuna mobile campaign, tuna mabango, tuna mikutano ya hadhara, tuna door to door. Hayo ndio mahitaji yetu ambayo tunataka tuyakimbilie hapo mbele. Sasa kama hatuna bajeti yoyote hatuwezi kufika, na kwa sababu hatuna ndio maana tuko hapa. Niwashukuru sana kwa awamu ya pili. Asanteni, naomba kuwasilisha.